Baada ya Mtanzania ambaye ni frateri wa shirika la wamisionari wa Africa White Fathers Melchior Mahinini ambaye ni mzaliwa wa parokia ya Kabanga, jimbo la Kigoma, kuthibitishwa kutekwa na watu wasiojulikana nchini Nigeria. Leo hii waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Mheshimiwa Dr. Stergomena Tax akizungumza na waandishi wa habari ametolea ufafanuzi taarifa hizo na kusema kwamba bado serikali inaendelea kulifuatilia jambo hilo. Waziri Dr. Stergomena Tax ametoa kauli hiyo alipokuwa mkoani Arusha wakati alipotembelea maeneo mbalimbali ya uwekezaji ya kituo cha mikutano cha kimataifa cha AICC pamoja na ujenzi wa nyumba za kupangisha pamoja na kituo kipya kikubwa cha mikutano kinachojengwa mkoani Arusha.
Wa Millard Ayo, sijui ameshaondoka. Ni kweli kwamba kumekuwa na huyo Mtanzania mwenzetu ambaye ni missionary, na hii mmeisikia balozi ameeleza wazi kabisa kwamba ni kweli alikamatwa, amepatwa na hayo masaibu. Ni swala la kusikitisha. Kwa hiyo tunatoa pole kwa familia, lakini tunatoa pole hususan kwa jumuiya hiyo ya Katoliki na kwa Watanzania wote. Kwa hiyo amekamatwa, na kama alivyosema balozi, hiki ni kitu ambacho kimekuwa kitokea mara kwa mara nchini Nigeria. Kwa hiyo yeye balozi kwa niaba ya serikali wanaendelea kufuatilia kuona kwamba tunashirikiana na mamlaka za nchi hiyo kuona ni kwamba tunaweza tukatoka kwenye tatizo hili kwa namna gani, lakini tunaendelea kufanya kazi, kulifanyia kazi. Lakini pamoja na kulisema hili linatokana na matatizo ya kiusalama katika nchi na ugaidi. Tanzania tumekuwa tukipigana sana kuhakikisha kwamba tunapambana na hili tatizo. Kwa hiyo tusaidianeni wote kama Watanzania kuhakikisha kwamba viashiria vyote vinavyoweza kuhatarisha usalama wa nchi tunapambana navyo. Nyinyi na nyinyi kama wanahabari, mnapoona viashiria vya namna hiyo, basi toeni taarifa kwa taasisi husika ili tuweze kutatua matatizo ya namna hiyo na mapema. Lakini kwa swali husika tunalishughulikia, tuna taarifa nalo. Nimekuja hapa kufanya ziara ya kikazi kwenye taasisi hii ya kituo cha mikutano cha kimataifa cha Arusha, ambayo ni taasisi iliyo chini ya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo madhumuni makubwa ilikuwa ni kuja kuangalia, kujifunza kinachoendelea hapa, lakini kupata fursa ya kuongea na uongozi na watumishi wa taasisi hii na kwa pamoja kupanga twende namna gani. Kwa hiyo nashukuru kwamba nimefika, nimeweza kufanya mazungumzo, nimeweza kutembelea maeneo mbalimbali ambayo ni sehemu ya taasisi hii na kujionea kazi kubwa inayofanywa na taasisi hii. Nimetembelea hapa mahali penyewe tulipo kwenye kituo, nimetembelea kwenye hospitali. Mnafahamu kwamba kuna hospitali ambayo inaendeshwa na kituo hiki, iko chini ya kituo hiki, lakini pia nimetembelea sehemu ya maeneo ambayo ni ya kupangisha nyumba na maofisi, lakini kikubwa zaidi ni sehemu ambayo tunatarajia kujenga kituo kingine kikubwa sana na cha kisasa cha kimataifa ambacho Mungu akijalia inshallah hapo tutakapoanza kitaitwa Mount Kilimanjaro Convention Center. Kwa hiyo kazi inayofanywa, nyinyi ni waandishi wa habari, si mnakuja hapa mara nyingi jamani? Kwa hiyo kazi inayofanywa na kituo hiki mnaiona ni kubwa sana. Kwa hiyo ni kazi kubwa, nawapongeza, na nyinyi kama waandishi wa habari naomba muendelee kukiunga mkono kituo hiki, kwa sababu kituo cha mkutano bila waandishi wa habari pia tutapwaya. Lakini umuhimu, hii ni taasisi ambayo ni nyeti sana kwa mustakabali wa taifa letu. Hii ni taasisi, msiangalie tu kama ni kituo cha mikutano. Hii ni taasisi ambayo ina mchango mkubwa sana katika uchumi wa taifa letu na hususan katika diplomasia ya uchumi. Sisi kama wizara, moja ya sera ambazo tunazisimamia ni uendelezaji wa diplomasia ya uchumi. Na diplomasia ya uchumi inasaidiwa pia na uchumi wa mikutano na diplomasia ya mikutano. Kwa hiyo hii ni kazi kubwa ambayo wanaifanya. Tumekubaliana katika maeneo ambayo wanayafanya na kuona wanachokifanya, lakini kikubwa ambacho tumekubaliana ni kwamba kwa sasa hivi katika hali tuliyopo na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ushirikiano wa kimataifa ni jambo la muhimu sana ambalo amelisisitiza. Diplomasia ya uchumi ni jambo la muhimu sana, ambalo amelisisitiza. Na katika kuyafanya yote haya, kituo hiki cha mikutano na hata kituo kilichoko Dar es Salaam ni mihimili mikubwa ya kuchochea diplomasia ya uchumi. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba wanafanya kazi hii wakijua kwamba wanaifanya katika njia ya ushindani, wanafanya kazi hii wakijua kwamba teknolojia inakimbia kwa haraka sana, wanafanya kazi hii wakijua kwamba dunia kwa ujumla wake katika sekta hii inapanuka sana. Kwa hiyo na wao watajipanga ipasavyo kuhakikisha kwamba wanakwenda na mahitaji ya kisasa ya dunia. Lakini kikubwa ni kwamba hii ni sekta nyeti sana sana.
Kaloleni, ni kweli ya kwamba kituo cha AICC kilikuwa na makubaliano na taasisi moja ya serikali kuingia ubia wa kuendeleza eneo la Kaloleni. Tulivunja nyumba kadhaa ili tuweze kuwekeza kwenye facility za kisasa ambazo zitakidhi matakwa ya makazi au biashara katika eneo la Kaloleni. Na kama jinsi mnavyojua, michakato ya approvals na design za kile kilichotakiwa kufanyika hazikwenda kwa wakati, na baadaye tukasimamisha ule mradi kwa lengo kubwa la kufikiria maslahi mapana ya kituo chote. Core business yetu kama Mheshimiwa Waziri alivyoelezea ni diplomasia ya uchumi na uchumi wa mikutano. Lakini malengo yaliyowekwa katika kipindi kile pale Kaloleni hayakuwa yanakwenda moja kwa moja kwenye uchumi wa mikutano. Kwa hiyo tumepokea maelekezo na bodi imeridhia kwamba tufanye upembuzi yakinifu wa asset zote za AICC hapa Arusha ili kuweza kuweka mpango mkakati wa matumizi bora ya asset hizo. Lengo ikiwa ni kuhakikisha ya kwamba tuna focus kwenye uchumi wa mikutano na hasa katika diplomasia yenyewe. Kwa hapo ndio tulipofikia. Wiki mbili zinazokuja tutatangaza kutafuta mzabuni wa kuiandaa hii master plan. Kwa mtaisikia hiyo master plan itajibu Kaloleni na asset zote za AICC. Swali la pili, MKICC, thinking ya MKICC ilianza miaka 16 iliyopita na tumekwenda tukifanya taratibu za kutafuta financing, kutafuta contractors na kila kitu, lakini miaka 16 baadaye uchumi wa mikutano umebadilika sana. Kwa hiyo tukarudi nyuma kwa ridhaa ya bodi tukasema hebu tufanye utafiti wa kujua mchango wa sekta hii katika uchumi wa nchi. Na Mheshimiwa Waziri amesema vizuri sana kwamba serikali ya awamu ya sita imeweka kipaumbele kikubwa sana katika diplomasia ya uchumi. Kwa mawazo ya miaka 16 iliyopita hayawezi kukidhi matakwa ya Mheshimiwa Rais wa serikali ya awamu ya sita. Kwa tumekwenda sokoni katika vituo mbalimbali duniani, tumeelewa mahitaji ya mikutano hii, facilities zinazohitajika, aina ya kumbi, services zipi zinahitajika katika hizo kumbi za mikutano, umbali kutoka kwenye center, nini kifanyike. Kwa hiyo tumeandika upya. MKICC mpya iko katika stage ya feasibility study, tutaidocument, tutaandika business case na baadaye tutakwenda kutafuta investors wa kuweza kufanya kazi na sisi.
Kwa hiyo kwa upekee wa kile chumba tuliamua kukihifadhi kama kumbukumbu ya historia na kama archive baada ya kukabidhiwa. Lakini kama mnavyojua, kesi zile bado zinaendelea na watuhumiwa wengine bado wanaendelea kusakwa. Kwa hiyo mahakama ile baada ya kufunga shughuli zake hapa walihamia eneo la Lakilaki ambapo walipeleka mafaili mengine. Kuna mafaili mengine ambayo kesi zake zishahukumiwa yanaitwa declassified, lakini bado kuna a lot of classified materials ambazo bado wanazo kwa sababu kesi nyingine zinaendelea na watuhumiwa wengine wanaendelea kutafutwa. Sasa upekee wa kile chumba ni kwamba katika dunia mahakama za mauaji ya kimbari ni tatu tu duniani. Mahakama ya kwanza ni kumbukumbu ya kwanza ya historia ya mauaji ni ile ya Holocaust ya Waisraeli ambayo iko Auschwitz, Ujerumani. Ya pili ni ya Bosnia Herzegovina, ya tatu ni hii hapa Tanzania. Kwa upekee huo wa kile chumba tumeamua kama Tanzania kukihifadhi ili kuonyesha umahiri wa historia yetu na ushindi wa siasa yetu wa mambo ya nje katika kuleta upatanishi Afrika na maeneo ya maziwa makuu ambapo tulihusika kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kujibu swali lako ni kwamba kile chumba tumekabidhiwa Tanzania, lakini kwa kushirikiana na UN Residual Mechanism System ambayo ni sehemu ya mahakama ile ambayo inaendelea kumalizia kesi zilizobaki, wamekubali kushare na sisi baadhi ya material ili kukiboresha kile chumba Kuweza kuimarisha na kudumisha historia ya kile chumba na kuendelea kuhifadhi hiyo kama kumbukumbu ya vizazi vijavyo.